Ndio mke, sababu umempa makao, umempa, yani umetoa uchia kwenu kijana, umempa yote, ukamwambia hapa kwetu kuko hivi na hivi. Unajua sisi wasichana tunakuwa wazuri sana, sababu mwanzo unapotongozana unamuingiza box polepole, anakuibia siri ya kwao na wewe utamuibia ya kwenu. Huwa tunaficha tabia za kwetu. Unaibiwa ya bwana unamaliza. Sasa ukiingia kwa hiyo boma, naambia huyo si mama yangu, huyo ni mama mkwe, huyo ni mama wa kambo, mamangu alikufa. Sasa tayari huyo msichana akianza kuishi kwa hiyo boma, anakuwa na ile tabia yenye ulimwambia we kijana. Ulimweleza vipi? Yale ambayo ulimwambia ndio yeye akatumikia. Kifika mahali ameruka mpaka hata anatandika watu kwa boma, atarudi akuulize, si wewe ndio uliniambia? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio uliniambia huyo si ndugu yako. Akileta ujinga tukonge. Na sasa mimi nimekonga. Unapata unaingia kwa kesi. Wewe uko kazini unaambia mwanamke amekuwa pepo kwa boma. Kurekebisha huyo mwanamke itakuwa ni vigumu. Maanake hiyo msingi wewe ndio ulianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa siri. Ndoa inahitaji siri. Ukitaka kusonga hatua, ukitaka uishi maisha mazuri, kuwa mwanamke mwenye siri kwa ndoa yako. Maanake hakuna mwenye atakutakia mazuri. Ati umesonga hatua nyingine, ati umenunua pikipiki. Nashukuru huyo mama alishikilia ndoa yake. Huyo kiongozi alikaa ngumu. Na akasema mimi nitatumia chembe, hata majina yenye nitapewa mimi nitakubali, matusi yenye nitapewa mimi nitakubali. That's why sasa amefika mahali anamiliki mali yake mwenyewe, kwa sababu alikuwa mvumilivu, hakuwa kutoa hiyo siri. Lakini mwingine acha mume anguke tu pale, peta atalala hapo, atanyeshewa hapo, yani kama takataka kwa boma. Yani hata jirani atajua kwamba leo ataangaliwa alianguka kwa hiyo boma. Sauti volume yenye itatoka hapo, wanadhani mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mambo madogo madogo ile yenye mwenyewe unaweza rekebisha polepole. Sababu jinsi alipokuwa anaishi peke yake hakuwa amejijua. Wakati mmepatana wawili, mmekuwa mwili mmoja, lazima mtatatua, na wewe mke ndio utarekebisha huyu mtu aingie katika laini. Bwana Yesu asifiwe. I think hata mama pengine pombe ameacha.
Naacha kidogo kidogo.
Ataacha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunao ushuhuda. Ukiona mtu ameokoka si rahisi, na kumwangusha katika wokovu pia si rahisi. Maanake ukiangalia mahali umetoka si rahisi, na mahali unaelekea kuna matunda pale. Ile matibabu ambayo umepanda mahali hapa, kuna majibu ambayo Mungu anaachilianga. Usichomoke kwa hii mlango kabla baraka zako hujaziona. Wewe endelea kuvumilia, endelea kuwa tuna hiyo upendo, endelea tu kuomba Mungu akakutumikie zaidi, atakujibu machozi. Umelia miaka mingi, lakini Mungu ni mwaminifu. Ni wakati inafika atakujibu hata kupitia kwa uzao ambao umezaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 29 inatuambia nini? Hiyo tu Waefeso inasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote pale, huulisha na kuutunza kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, bali anautunza kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo rahisi ama ngumu ambayo swali ambayo Mungu anatuuliza. Lazima upende mwili. Hakuna mtu anachukia mwili wake. Kuna mtu anachukia mwili wake? Unapoenda kuoga, unapoangalia nguo yako, si unaangalianga kitu kizuri. Hata mume wakati alitembea akaona macho yake kaelekezwa kwetu Bungoma, aliona kuna kitu kizuri pande ile na alikuwa anapita. Na akaona hapo kuna kakitu, nitarudi nichunguze tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alichunguza akakutana na msichana mpunguzi na akasema, wewe tosha. Kama aliniambia mimi tosha, nini itanitoa kwa hiyo boma? Mimi ninamwambianga hata Tafuta ndoa ingine. Lakini umekaa na mimi miaka 20. Umenizeesha. Bwana Yesu asifiwe. Umenitumikia vilivyo, sasa wewe niambie toka, natoka nikienda wapi? Ukikaa mahali pale, kaa kwako kama kwako, usikae na mguu mmoja nje. Kaa mahali pale kama wewe. Usikubali kustepu mguu yako huko nje. Ambia huyo mume wakati yenye ningetoka iliisha. Na kama ulikuwa na fashion nyingine ungeichukua kabla ya mimi. Wakati umenitumikia ni mimi na ni mimi na ni mimi. Nitakuzika, utanizika. Liwe liwalo. Piganeni tu mangumi kwa nyumba yenu mkirudi mkikaa pale. Usifungeko virago atunaenda kwenu atusolve kesi ya nini? Wakati ya hiyo kesi kusolve iliisha. Umekaa kwa ndoa miaka 2, miaka 3, ambia hapa ndio kwangu. Hata mwenye unataka kuleta sijui utajengea juu ya mabati yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui utajengea wapi, eh? Lakini kwetu nafasi iliisha. Manake wakati ungeenda ni ile wakati alikutongoza. Ungefanya mtihani wakati ule, uchunguze tabia zake, uchunguze kwao, ndio ukasema hiyo ndoa no. Lakini umepepwa, umemaliza miezi, miaka, tunaanza kupepa viraka, tunaenda kwetu. Unaenda kufanya nini? Hata kama hujajiuliza wewe mwenyewe una akili timamu, unaenda kupumzika ukifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo acha niwaambie, ukitoka hata huwa ati umezeeka, ati niko na miaka 60, ati hataoa. Kuna mambo huku nje. Tembea uone maneno. Ati niko na miaka 60, ati tumezeeka, ati hataoa. Wewe ataleta manyanga mwenye hata ukimwangalia ni rika ya mtoto wako na ndiye ako kwa ndoa yako. Na anakuambia hii mlango niliingia sikupata mtu. Na hii mlango sitatoka. Wewe ndio utatoka. Na kwa haki mwenye ako ndani atakutoa. Kuna mwenye ako nje anatamani kuingia. Na wewe mwenye uko ndani unatamani kutoka. Step hiyo mlango nje uone. Utangoja huko kwenu na vitu vyako ati atakuja huko muongee. Utangoja wiki, utangoja mwezi, na hiyo mwezi mwingine naye anaendelea kukaranga. Bwana Yesu asifiwe. Ajipange kwao na mwingine anajipanga ndani ya nyumba. Yeye analala huko anabariki ati atakuja tu. Wakati ya kitambo alikuwa anakuja, sai wanaume sai ni wagumu. Sai wanaume sai ni mawe. Hey, kiburi. Yaani mpaka hata Yesu ashuke ndio utafaulu. Lakini tu bure, walai utakaa kwenu, hautaiona hiyo sura. Utangoja, utasikia tu jirani anakuambia mwingine ako kwa nyumba. Mimi niko hata na mwingine huko kwangu. Alitoka tu msichana alitoka tu hivi leo. Kesho yake mwingine ako kwa mkurutu hapa aliingia kwa hiyo nyumba. Na unajua hapo mpaka saa hii hata yeye amezaa, sema pia mimi ni bibi nitazaa. Pia yeye amezaa kwa watoto. Sasa ule analilia nje na uwa ndani anakula furaha. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kutingishwa na vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo vya ndoa, kaa chini, tatua mwenyewe. Wacha kusumbua watumishi wa Mungu. Wacha kusumbua viongozi. Wacha kusumbukana. Manake hata wanadamu tunaweza ongea na tusifaulu. Wewe rudi kwa magoti, ambia Mungu peke yake. Na kama umeshindwa pia kurudi kwa magoti, wewe funga utoke. Hakika hiyo ndoa hautairudi tena. Wako tu huku nje. Hey, tena wamejipamba sawa sawa. Hizo yenye tunaishi town tunaona maneno. Mpaka nasemanga hata kama ni halevi yangu, niende nikatafute saa hii, saa hii hajafika kwa nyumba, mpaka nitafute hako wapi. Endelea kuwapigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuwatafuta. Manake hao ni watu ambao amecheza mpira kubwa kwa boma yako. Lakini toka ati nataka kuona wale wamevaa vizuri hata mimi nionekane huko nje, hautaonekana. Utatumikwa, utatumikwa na utarushwa. Na utajipata kwenu. Maisha yako yataishia kwenu. Shikilia tu penye huko. Kwama mahali pale. Cheza mpira wako mahali pale. Ha? Naambia wangu maana ndai bila wana wamefika watatu. Niliambia kikweli, ukiniangalia tu vizuri penye nimetoka na penye nimefika, Niache hii mali mwingine akuja ararue. Mimi. Hey, niache hii mali tu nitoke, mwingine akuja ararue. Hata niambia bishop hapo sipanjuki. Asonge, anunue kwingine, apangishe huko. Sababu pengine ni tabia kupangisha, aende apangishe huko, lakini hapo walai atoboi. Mpaka ilifika sometimes nilikuwa napanganga masafari za kwenda kila wakati, wiki haishi niko kwetu, wiki ingine haishi nimeenda kuona dadangu, mwezi haishi kabla sina kazi, mimi niko tu kwa masafari. Wakati nilikuwa natembea kwa masafari, nikafungulia panya nyingine kuanza kupenya kwangu. Hey, nilirudi nikaambia ulitoka hapa, tulionako mtu hapa. Nikaambia mtu wa sura gani na anakaa aje na alianzaje kwanza? Hey, nikamuuliza mwenyewe, kumuuliza kaambia hapana, hakuna shida, mtu hakuwaka hapa. Alikuwa anauliza tu nyumba ya kupanga. Nikaambia kupanga. Nikaambia sawa. Nikakuja nikachunguza, nikauliza Mungu nifunulie. Kulala hivi Mungu akanifunulia simu inapigwa tu live. Nikaambia hii simu ndio yenye nilikuwa nasema hapa ati kuna maneno. Ati hakuna hii. Hii ni kitu kidogo. Na nikaambia Mungu yenye nitafanya nakata mguu ya safari. Nakata mguu ya safari. Hii mguu kwetu siendi, pengine naenda kwa mwaka. Kwa dada yangu hata akiniita, nakimbia hiyo siku na ninarudi. Ndio kwenda kupika kambi siku 3 siku 4, hiyo nilisema out. Sababu unafungulia panya mahali. Na wakati nimekuja sasa hivi nimekaa miaka inaenda 3, hiyo panya ilipotea. Nani hata anatamani Yesu uende uone kwa mama yangu, naye ambie mama wako akuje. Boma ni yake. Mwambie tu akuje. Mama analia mtoto wangu, naye mama kuja. Mama anapanda anatuma fare, mama mwenyewe ujilete kwangu. Si ati mimi niende kupika kambi huko. Sababu niligundua siri ya hiyo ndoa, nafungulia panya mahali. Mambo ya masafari funga. Kaa kwa ndoa yako. Wacha mwanamke mwenye amekomaa kuja kwa hiyo mlango akupate wewe nawe umekomaa umejaa ndani ya nyumba yako. Lakini mwanzo anapofungulia hawa wanaume utashangaa. Atarudi usiku anaingia na wengine huko. Akikuja tu hapate tu kuna vitu vizuri ndani ya hiyo nyumba, anapiga hesabu ya kubadilisha mawazo ya mwanaume.